Wakati nataka kutoka mama ananiambiaje, chukua hiyo nguo jifunike, nichukue kanga nijifunike. Nikamwambia nijifunike ya nini? Mama ananiambia si aibu. Nikamwambia mama mimi sina aibu. Akaniambia hivi una akili hauna aibu, hayo uliyofanya hapa ni mazuri. Nikamwambia mama mimi kwa kweli sina aibu, maana sina kosa. Kwa mimi hapa sina aibu kabisa. Umeona? Wakati natoka wakawa wametoka wote wawili. Mama na yule mkaka kwamba wananilinda nisikimbie. Nikaingia mle toilet na wakati ule nikakaa mle, yani namuomba Mungu anisaidie tu anifungulie njia mimi kutoka pale. Kafika mpaka hatua mama akasema wewe bado tu toka humo. Baadaye nikawa nimetoka. Kuna mama alikuwa pale nje na kitoto chake. Amekaa hapo nje tu, amekaa na kitoto chake hapo anaongea nacho. Nikasimama pale nje. Mama ananiambia wewe njoo ndani. Mimi namwambia nendeni tu mimi ndani napajua nitaingia. Wewe njoo ndani. Ikafika hatua mama mpaka akanishika mama akaniingiza mle ndani tena kwa kuniforce. Nikakaa. Mama msimamo wake ni ule ule kwamba mimi nilale pale kitandani na mimi sipo tayari. Ikafika hatua mpaka mama akaja ananipiga, ananilaza pale kitandani ananipiga nini hivyo yani unaona. Bwana mpaka nikasemeje mama, maana hadi ikafika karibia saa 6. Kama mimi mama humu ndani nitalala, lakini nikaongea kabisa mbele ya mama, naomba mama huyu George asinifanye kitu chochote, aniache, mimi sipo tayari kuolewa wala kufanya kitu chochote kile na huyu. Mama hakujibu kitu. Kuna kimbibi kiko pale, sijui ndo chenye nyumba, sijui na chenye tu ni kipangaji cha pale. Mama akaenda kulala kwa kile kimbibi. Watu mama anatoka bwana, akatufungia mlango kwa nje. Usiku huo mama akafunga na mlango kwa nje, komeo lile. Basi mimi nikabaki na yule mkaka. Yule mkaka mimi nikabaki sasa bado tunavutana naye kwamba ananilazimisha nilale pale na mimi sitaki. Pale ikafika tu akanipiga ngumi ya hapa hivi mdomoni, nikaanza kutoka damu. Nikamwambia Jojo, unanipiga ngumi, umenitolea hata mahali. Akaniambia hivi, nikutolee mahali wewe, nikutolee mahali wewe. Nasema wakati hata dakika 2 hazijapita mama ndo katoka, nikapiga makelele kama mama atakuja. Mama hakuja. Na ukiangalia zile nyumba hazina singboard na wala hukujua zina zile tofali kwamba zinafanya kwamba mtu wa huko asisikie. Lakini mamangu hakuja. Unaona? Yaani yule mkaka nimekabana naye sana mle ndani, lakini wapi? Mimi ni mwanamke, yeye ni mwanaume. Akawa una nguvu za kunishinda mimi wewe? Una nguvu za kunishinda mimi? Ingaje ndio hivyo nilipambana naye muda mwingine ndio hivyo napambana naye nini, lakini kwa kweli sikufanikiwa kumshinda kwa jambo lolote. Cha kwanza mama yangu alifunga mlango kwa nje. Kwa hiyo hapakuwa na njia nyingine ya kuweza mimi kujikwamua mle ndani. Pamoja na kwamba nilipiga makelele, lakini wale majirani wa pale hawakutoa msaada wowote. Hawakutoa msaada wowote ule. Haya. Basi sasa ndio hivyo. Tumekabana mle ndani na ule mkaka, lakini wapi? Nimejihami sana, nimejihami mno kwa kila kitu, lakini wapi? Ndio hivyo yule mkaka baadaye akawa amefanikiwa kufanya kile kitendo bila ridhaa yangu. Umeona?
Tulifika pale nikamwambia kulingana na maamuzi uliochukua sasa mimi ndio hivi nimekufikisha hapa. Sijajua aliingiliwa na wasiwasi gani ndo akanani sasa akakataa. Baadaye sasa ndo akawa amekataa sasa. Ndio nikamwambia George mrudishe nyumbani, mlete hadi watu uwanjani. Pia tuna boda. Makubali yangu mimi na George walikuwa yeye mlengo alikubali. Ndio nikamuita George nikamwambia njoo sasa twende. Ndio akanipeleka sasa.
Kaniambia sasa ile familia mama mja amemfanyia ukatili wa kijinsia yule binti yake. Nikasema anaitwa nani? Anaitwa Irene. Nikasema ukatili, nikamuuliza ukatili gani? Kaniambia yule binti amelazimisha kuolewa, kuozeshwa kwa mwanaume. Sema hebu nipe picha kamili. Akaniambia kwamba yule binti alichukuliwa na mama yake na bodaboda. Kumbe yule bodaboda alikuwa ndo mkulima, ndo mtegemewa kuwa mkulima. Unaona? Kamwambia mama mtoto kwamba ilikuwa saa 1 jioni. Binti yangu panda kwenye bodaboda hii twende huku. Walivyofika lami pale akauliza kwamba mama, hivi tunaenda wapi? Maelezo sasa ya mwinjilisti. Yule mama akamwambia kwamba hutakiwi kuniuliza maswali, wewe kaa twende. Wakaenda kidogo, walivyokaribia sheli, yule binti akamuuliza bodaboda, hivi bodaboda unanipeleka na kunirudisha? Kwa sababu haya masaa sio halisia ya kunipeleka mjini. Yule mama mtu akamwambia kwamba usiendelee kumuuliza bodaboda, niulize mimi tena, tulia twende. Yule binti wameenda, walivyofika Nyankumbu, moja kwa moja mpaka ile pikipiki ilifika ikapakiwa kwenye mji wa yule kijana alipopanga. Wapangaji wapo wengi, chumba chumba chumba. Yule bodaboda akawa amepaki bodaboda yake, kachukua funguo akaenda kufungua geti. Baada ya kufika mlangoni, yule kijana akawakaribisha. Mama akawahi kuingia, lakini binti akagoma goma. Kwamba mama unaniingiza humu kwa nini?
Baadaye yule mama akamvuta mkono, binti yangu ingia humu. Unaona? Yule binti baada ya kuingia ndani akamuuliza mama, kuna nini hapa? Yule mama akamwambia kwamba, akamtamkia, binti yangu, huyu ndo mume wako kuanzia leo. Nimekuleta hapa kwa ajili ya kuozesha kwa huyu mwanamume.